Naam, Jumatatu ya Disemba 7 ya mwaka 2020, karibu sana na habari za asubuhi. Karibu tufanye mapitio ya magazeti kujua nini hasa kimeendelea Jumatatu ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga, tutakuwa sote na mkononi mwangu na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News, the National Newspaper. Tukianza moja kwa moja na gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema wasomi baraza limebeba matumaini, mawaziri watoa neno. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi. Barabara za lami kupandwa michikichi, ukurasa wa 4. Huku serikali yaingilia kati kupanda bei mafuta ya kupikia. Serikali imewaagiza wataalamu wake kufuatilia bei ya mafuta ya kupikia ambayo imepanda kwa takribani wiki mbili sasa. Ongezeko hilo kati ya shilingi 1,000 hadi 10,000. Ukurasa wa pili utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi ndani ya gazeti la Habari Leo. Maalim Seif aridhia serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, ukurasa wa 3. Na Rais Magufuli amlilia jaji mstaafu Nsekela, ukurasa wa 3. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, litakupatia taarifa zote hizo kwa kina zaidi, hivyo jipatie nakala yako ili uweze kupata habari hizo. Tugeuke kujua nini hasa kimeendelea upande wa burudani na michezo kwa siku ya leo. Habari kubwa, Seven yaanza kuiwinda Platinum, ukurasa wa nyuma, na Namungo kwa raha zake Afrika, huku Rose Manfere ndiye Miss Tanzania 2020 2021. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo utapata kujua habari hiyo kwa kina zaidi. Kikwete anogesha UDSM Marathon, ukurasa wa 23. Lakini Chadwick kutunukiwa na MTV, huyu ni marehemu ambaye alitamba zaidi katika filamu ya Black Panther. Ukurasa wa 21 utaweza kupata habari hii kwa kina na undani zaidi. Tugeuke sasa kuangalia gazeti la Daily News, the National Newspaper kwa siku ya leo kujua habari kubwa ni habari gani iliyoweza kuamsha gazeti la Daily News. Habari kubwa, matumaini makubwa baraza la mawaziri la JPM. Habari hii unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. JPM aomboleza kifo cha Jaji Nsekela, ukurasa wa 3. Lakini ACT Wazalendo wakubali kujiunga na umoja wa kitaifa wa serikali ya Zanzibar. Habari unajipatia ukurasa wa 3 gazeti la Daily News, the National Newspaper. Upande wa burudani na michezo, Clement amkataa Samatta, ukurasa wa nyuma. Lakini Fountain Gate kuimarisha nafasi yao katika Premier League, ukurasa wa nyuma. Ushindi wa marathon, ushindi wa Mangarolia kurudisha kwa jamii. Ushindi aliopata anaurudisha kwa kutoa shukrani kwa jamii kwa kusaidia watu wasiojiweza. Lakini Lwandamina kucheza karata yake ya kwanza dhidi ya Gwambina leo. Kurasa wa nyuma utaweza kupata habari hii kwa kina zaidi katika gazeti la Daily News, the National Newspaper. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa na mimi kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, lakini pia tukafahamishana yale yaliyojiri upande wa burudani na michezo Disemba 7 ya mwaka 2020. Usiache kusubscribe, kulike, share na comment, lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kama Daily News pamoja na Habari Leo. Nikutakie siku njema. Mimi naitwa Maria Kalonga.